Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa naona sasa hivi anaendelea kuwakimbiza watu wa mitandaoni. Unaweza kusema kwamba huu mwaka ni wake. Na yeye huwa anasema kwamba kama unamjua Hamisa wa miaka miwili nyuma iliyopita, basi unakuwa umjui Hamisa vizuri. Niruhusu nijitambulishe upya kwako, kwa sababu yale maisha ambayo nilikuwa nayo mwanzo yameshabadilika sasa hivi. Nimekuwa ni mtu ambaye ni mwingine kabisa. Hamisa amezaliwa upya. Kwa kama alikuwa jua Hamisa yule ambaye alikuwa analilia mapenzi, anamlilia mara Nasibu, anafanya fanya nini huku na kule. Sasa nakwambia kwamba yeye sio Hamisa huyo tena, ameshatoka kwenye level ya kuwa anamlilia mwanaume. Na Mange Kimambi anasema kwamba Hamisa alimshauri sana, akamwambia kama vipi wewe achana na ile familia ya Mama Dangote, focus kwenye mambo yako, fanya vitu vyako, na ukikuletea dharau wewe wavungie na wewe kama wajui. Wakasema kwamba Mange Kimambi akamwambia kwamba unajua Zari wanamuogopa ile familia kwa sababu ni mwanamke ambaye ana misimamo yake. Mange Kimambi mwenyewe anakiri kwamba Zari ni mwanamke ambaye ana misimamo sana. Kwa anamwambia kwamba wewe ukiendelea kuwa unaonyenyekea, unaogopa, utakuja watakunyanyasa sana. Kwa hiyo Hamisa Mobetto akawa ame move on, akawa ameachana na ile familia, akawa busy, akafocus kwenye mambo yake, mambo ya biashara, vitu kama vile. Mpaka sasa tunaweza kuona matunda yanaonekana. Juzi kati hapo tunamuona yuko na kina Rickross. Rickross anaanza kuongea mbele ya watu kabisa kwamba yes, wana connection, vitu kama vile. Akatrend karibia siku mbili alikuwa anaongelea Hamisa tu Hamisa. Tukaona jana Mheshimiwa Msigwa akawa amemuongelea Hamisa kwamba tunashukuru sana kwa connection. Sasa hivi naona unafanya vizuri nje, unatambulisha nje, kwa sababu mtu ambaye anatambulisha taifa ni jambo zuri sana. Lazima tujivunie kwamba huyu mdada ana play part kubwa sana kwenye nchi yetu. Sasa Hamisa kaja akaposti picha moja safi kabisa, na kashape kake hapo nini, akiwa mtoto kapendeza. Anakuja kusema kwamba mimi ni mtu nisiyokuwa na shida, lakini bado mimi ni tatizo. Kwamba yeye ni mtu ambaye hana shida, asiyekuwa na matatizo yani, lakini bado yeye ni tatizo kwa watu. Yani hana shida na mtu, lakini bado watu wanamsema vibaya. Hana shida na mtu, lakini bado watu wanafanya vitu ambavyo sio vizuri. Anazidi kule, anaweza kusema kwamba analeta matatizo kwenye jamii yeye mwenyewe kwa sababu ya uzuri wake, huenda kwa sababu ya akili yake aliyojaliwa sasa hivi alivyo. Ana akili sana, ndio maana watu wanaweweseka kwa akili yake hiyo bora. Kama mimi sina tatizo, sina shida, but still a problem. Sina shida lakini bado ni tatizo kwa watu wengine. Wewe kusema kwamba sijui kwa nini sikuiba hiki kipochi. Hamisa akamjibu kwamba kwa sababu cha redio ulininyima. Unasema kwamba portable, ise. Unasema kwamba sema everybody ignores me and takes me less serious because no big artist has noticed me. Okay, naona tangazo la muziki. Unasema kwamba mai wangu Hamisa, wewe ni kiboko sana kikweli, wewe mwanamke ni mzuri sana. Unasema kwamba ngoja ni comment haraka haraka kabla ya Rich Forever hajaja comment, maana namjua akija comment watu wote wanaishia kwake. Kwamba comment haraka haraka kabla ya Rich Forever hajaja comment, kwa sababu anamjua Rich Forever akija comment watu wote wanaishia kwake. Wasema kwamba neno mashallah lazima lisimame na Hamisa bana. Neno mashallah lazima lisimame na Hamisa Mobetto. Wasema kwamba nakupenda mwaya da Hamisa wetu, wewe ni mzuri sana. Wasema kiukweli nampenda huyu mwanamke. Huyu anasema kwamba we dada ni moto, so sweet. Anasema kwamba Mobetto we ni moto, Hamisa tunakupenda sana. Anasema kwamba beautiful. Anasema kwamba nimekuwa wangapi leo. Anasema kwamba huyu mwanamke ni mzuri sana kiukweli. Na sijui wanaume wanafeli wapi. Yeah, of course unajua Hamisa bana ye mwenyewe huwa anatuaminisha kwamba yupo single. Nakumbuka juzi kati hapo aliweza kuposti picha na kusema kwamba anaamini kabisa mwanaume wake au soulmate wake ambaye akapangwa na Mwenyezi Mungu yuko somewhere around the world, kwamba yuko sehemu fulani hivi duniani ametulia tu, one day atakuja mpate. Lakini hicho anatuaminisha kabisa yupo single, hana mwanaume. Japokuwa Rickross ndo huyo, huenda akaja akamchukua akawa naye. Watu wengine wanasema kwamba Rickross hafanani kuwa na Hamisa Mobetto. Labda kama Hamisa Mobetto atakuwa na lengo la kupata tu pesa kule mwamba, lakini kimuonekano wanadai Rickross hafai kabisa kumiliki Hamisa Mobetto. Hamisa atakiwa amilikiwe na mtu mmoja ambaye pia ana muonekano wa kuvutia. Anasema kama naomba niwe stylist wako Hamisa Mobetto, mimi nakupenda bure. Anasema kwamba my role model, you look so perfect. Anasema mali ya Rich Forever.
Anasema kiuno chako tu wewe mtoto ndo kinaniua kabisa mimi. Huyu anasema kwamba wanume nina jambo lenu, kama hujawahi kunifollow basi okay. Anasema kwamba Mrs. Rose mwenyewe hongera sana kwako Misa, role model wangu. Anasema tuletee mtoto wa kizungu sasa. Sasa mzungu kiaje wakati Rick Ross kabisa unaona kabisa ni mweusi kabisa jamaa wangu. Rick Ross ni mweusi, ni ndugu yetu kabisa huyo, nakuta hata ni wa huko ndani ndani Tabora huko. Huwezi jua ndugu yangu. Sababu kuleta mzungu hadi angekuwa na date na mzungu. Rick Ross mwenyewe watoto wake ni weusi. Wanasema kama Mobeto my favorite, wanasema kama unavutia mno we Hamisa, wanasema kwamba nyap. I say, wanasema peace kali Tanzania nzima ni wewe. Wanasema kwamba Gir Mobeto, hongera sana mama. Huyo anasema kwamba umependeza sana chi. Anasema kwamba Mungu akuweke mpaka siku nitakayotembea na wewe. Anasema kwamba ninachokupendea Hamisa, upo busy sana kutafuta pesa, big up kwako. Anasema kwamba nimezoom mpaka mwisho lakini sijaona chochote. Anasema kwamba hiyo nguo leo sijaielewa Hamisa. Anasema kwamba Mobeto is just different. Anasema kwamba hakuna zaidi yako Tanzania hii kwa sasa. Wewe ni mzuri sana. Naona sifa nyingi sana zinamiminika kwa Hamisa. Niki na wanawake wengi wanapenda sana kusifiwa. Wanasema kwamba kuna watu ambao wanafaidi sana wanawake zao. Wanasema kwamba hii pisi ndo inavyosifiwa basi inajikakamua imuue. Kwamba hii pisi ndo inavyosifiwa basi inajikakamua imuue mzee wa watu the boss Rick Ross. Hamisa Mobeto, kimzee kikija hakirudi tena. Ili kwamba Rick Ross akija hatarudi tena kwao. Wasema kwamba Misa kama fantasy kwa kweli wanafanana. Wasema kwamba Hamisa Mobeto nikiwa mkubwa mimi jamani nataka nije nikupate. Wanasema kwamba wewe Hamisa mwanamke wa ndoto yangu, ipo siku nitaishi na wewe, trust me. Wanasema kwamba Rick Ross anakuja Kilimanjaro kwa ajili yako Hamisa, mpokee kabisa. Wanasema kwamba huyu ni Bambina Mek. Wanasema kwamba Hamisa nakupenda. Hamisa akamjibu kwamba nakupenda, usisahau maombi ya leo. Wanasema kwamba nani kaona bikini. Wanasema kwamba Hamisa kwa mfano Rick Ross anakuja alafu anakuomba game alafu unajikuta huko, hapa ndo utajua. Watu wana mambo. Kwamba Rick Ross anakuja alafu anakuomba mtoke mfanye tendo alafu unajikuta huko hiyo siku unakuwa uko period, unafanyaje kwa mfano? Sasa kwamba hii tabia ya kudhumu itanifikisha wapi jamani? Mimi nimezoom mpaka nimechanganyikiwa, nilichokiona ni siri yangu. Sasa kwamba Hamisa Mobeto shemeji yetu, mimi ni mdogo wake Rich Forever. Sisi tunakuhitaji kwenye familia yetu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment kwa sababu nao tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.